Let's say umeplay wimbo wako, ukibonyeza, okay, utaona chenyewe tu kinasogea kufikia kwenye markers ambazo wewe markers ambazo zipo hapa kwenye beat yako. Okay? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vipo hapa. Kitu kingine kipo hapa kimeandikwa none. Kwenye sehemu ya none sometimes unaweza kukutana imeandikwa line, sometimes unaweza kukutana imeandikwa cell. Hivi ina maana yake. Hivi ina maana kwamba katika utengenezaji wa muziki kuna vitu vinaitwa time signature. Time signature. Time signature ni ile beat yako inavyomegwa megwa kwenda kwenye vijisehemu vidogo vidogo vya wakati kulingana na utengenezaji wako wa ile nota. Mfano tan tan tan, mwingine anapiga tan tan tan, yani mapigo yako yanavyopiga yale yanakwenda kwenye style ipi. Okay, utazidi kuelewa zaidi mbele ninapoelekeza namna ya kutengeneza beat kwa hizi, lakini kwa matumizi ya haraka haraka tu unaweza ukaweka line hapa. Kama wewe ni beginner, tumia line line line, jamani, tumia line. Hizi screen nyingine zinaonyesha matumizi ya kompyuta yako, CPU, kama imekuwa overloaded, kuna inatumika kwa kazi gani, kwa kazi ipi. Utaona hapa kiwango cha matumizi ya kompyuta yako au CPU yako katika kufanya kazi yako hapa ya FL Studio na vitu vingine. Kama imekuwa overloaded, utaona kabisa screen yako inakuonyesha kuna vitu vinapita hapa juu. Unaona msaa kama imezidiwa, utagundua kwamba hii screen yangu nani, kompyuta yangu sasa imezidiwa, vitu vimekuwa vingi, vime overload. Okay, kitu kingine kuna vitu hapa katika hivi vitufe vidogo vidogo hapa juu viko kama vi screen fulani au vi icon. Ukiweka kasa yako kwa upande huu wa kushoto hapa, yanaandika maandishi. Chochote utakachokigusa kwenye FL Studio maandishi yake yanatokea hapa. Maana yake ni maelekezo, help. Kwa ukiweka hapa kick utaona imeandikwa neno kick hapa. Ukiweka clap kwenye clap kwenye makofi utaona imeandikwa clap popote. Ukiweka kwenye play hapa imeandikwa play au pause. Kwenye record imeandikwa record. Sasa tukija hapa yenyewe inaonekana tu. Ukiweka hapa hiyo ni view playlist. Kwa ili uweze kuaccess playlist, sehemu kwa ajili ya kupangia beat yetu au kusikiliza beat yetu, utaifungua kwa kutumia hii. Sometimes unaweza kukuta vitu vyote vimepotea. Sawa? Hapo kama hivi. Unavirudisha vipi ili viweze kurudi? Sehemu yake husika ni hii hapa. Ukitaka irudi browser huku ya samples zako, una click kitu hiki hapa, inafunguka. Ukitaka kukliki step sequencer unakuja hapa, hii step sequencer. Ukitaka kukliki playlist unakuja hapa. Sawa? Ukitaka kukliki piano roll, hii hapa. Piano roll hii ni sehemu kwa ajili ya kupanga sasa nota zetu zinazokuletea wewe melody kutokana na kile kinanda chako. Okay, hiyo ndo piano roll. Lakini ukikliki hapa inakuletea mixer. Utaelewa zaidi nini maana ya mixer tunapoendelea kutumia zaidi FL Studio. Okay. Hii sehemu kama nilivyosema, hii ni sehemu ya kuweka sample zetu au browser. Unapotaka kutengeneza muziki kuna vitu vinaitwa samples. Samples ni sauti mbalimbali za vyombo vyako, kicks, snares, vigoma na kadhalika, vitu vingine ambavyo vinarekodiwa na sound engineers. Sisi tunavitumia kwa ajili ya kutengeneza beat yetu. Kwa hiyo tunachagua samples ambazo zinafiti kwenda kwenye mziki wetu tunaotaka kuutengeneza. Sasa sample hizi unapoziingiza kwenye FL Studio zinakuja hapa. Kwa hiyo zikiplay zinalia. Lakini pia kuna samples za moja kwa moja za kwenye FL Studio. Kama beginner na kushauri pia unaweza kutumia samples zinapatikana kwenye file moja inaitwa packs. Kuja kwenye packs hapa, ukibonyeza neno drum utaona hapa kuna samples. Okay? Kwa hiyo huu ndio utangulizi wa Vitu vinavyoonekana au wa muonekano wako wa FL Studio. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri sana jinsi nilivyoelezea muonekano huu wa FL Studio, interface hii ya FL Studio. Kwa of course hapa sijaanza kufundisha namna ya kutengeneza beat. Okay? Next time nitaelekeza namna ya kuseti FL Studio yako. Baada ya kufanya setting FL Studio yako, nitaelekeza jinsi ya kuingiza samples, unaingiza vipi samples kwenye FL Studio yako. Alafu nitaelekeza namna ya kufanya installation, kuinstall, kuweka vinanda vyako kwenye FL Studio. Baada ya kuelekeza namna ya kuinstall, sasa nitaanza kukuelekeza namna ya kutengeneza beats kwa kutumia step sequencer, kwa kutumia piano roll, playlist na kuendelea. Okay? Kikubwa zaidi, wekeza akili yako katika kufuatilia chaneli yangu, na kama huja subscribe nikukumbushe kusubscribe, bofya button nyekundu hapo chini, then usisahau kugusa alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Asante sana kwa kunifuatilia endapo utakuwa umesubscribe, lakini kama hujasubscribe na kukumbusha kusubscribe. Asante sana.